Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika timu ya taifa ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania ambayo mpaka hivi sasa ipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON ya 2025. Sasa habari ambazo tumezipata hivi punde kutoka kwenye chanzo chetu cha kuaminika ni kuhusiana na majeruhi wa timu ya taifa ambao mpaka hivi sasa inasemekana hawawezi tena kuendelea kuwepo kambini. Hii ni mara kwa sababu ya kuwa timu ya taifa ipo kambini kwa ajili ya michezo miwili tu, mchezo wa tarehe 10 na mchezo wa tarehe 15 dhidi ya DR Congo. Sasa habari ambazo zimetufikia katika chanzo chetu cha kuaminika ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya taifa ambaye anachezea klabu ya Simba Sports Club kuweza kuumia katika uwanja wa mazoezi, na hivyo basi kwa ripoti ya madaktari kudai ya kwamba hatoweza kucheza mechi mbili dhidi ya DR Congo. Na mchezaji huyu si mwingine ni beki wa kati wa timu ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la ABDULRAZAK Hamza, kijana ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwa hivi sasa akichukua namba ya wageni ambao wapo katika kikosi cha Simba Sports Club. Na hivyo basi nafasi yake ABDULRAZAK Hamza katika kikosi cha Stars imeweza kuchukuliwa na beki wa kati kutokea timu ya Mashujaa Football Club, timu ambayo makao yake makuu ni pale mkoani Kigoma. Beki huyo anafahamika kwa jina la Abraham Ame ameweza kuongezwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kuchukua nafasi ya ABDULRAZAK Hamza. E bwana, nini maoni yako, nini mtazamo wako kwa beki huyu wakati wa Simba kuweza kuumia na kuondoshwa katika kikosi cha Stars? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.